Wapendwa na taifa la Mungu, watazamaji na wasikilizaji wa vipindi vyetu, tupo katika kipindi cha Kwaresma, tunaendelea na kipindi cha Kwaresma. Sasa huu ni mfululizo wa kipindi cha tatu. Kwa wale pengine hawakuwa nasi, kama ni mara ya kwanza unaangalia kipindi hiki, kipindi cha kwanza au sehemu ya kwanza tuliangalia nguzo ya kwanza kabisa ya kipindi cha Kwaresma ambayo ni sala. Sala nini? Umuhimu wa sala, lakini hali ilivyo katika familia zetu, katika maisha yetu ya sala. Na tukasema kwamba sala ni muhimu kwa sababu sala ndio inatuunganisha na Mwenyezi Mungu. Kipindi cha pili kama ukiangalia, na unaweza ukakitafuta kwenye mtandao kwa wale mnaofuatilia kwenye mtandao, lakini kama unasikiliza kwenye redio pengine, kipindi cha pili tuliangalia suala zima la kufunga. Kufunga ni muhimu sana, kufunga chakula, kufunga mambo ambayo si mazuri, dhambi tunazotenda, kufanya toba kabisa, kufunga kabisa na mioyo yetu tukaielekeza kwa Mwenyezi Mungu. Sasa katika kipindi hiki tunakuletea nguzo ya tatu ya kipindi cha Kwaresma ambayo ni matendo mema. Matendo mema. Sasa hapa naomba kwanza kabisa niwatambulishe nao kuwa nao watumishi wenzangu tunao kuletea kipindi hiki. Kwanza kabisa ni nayo kushoto kwangu ni Sister Grace Mkosamali, sister wa masista wa Bikira Maria wa Shauri Jema, Mbarara, Uganda, ambaye anafanya utume wake hapa Tabora, Tanzania. Lakini tunaye tena Mama Edita Projestus, mwana familia ambaye na mwenyewe atashirikisha mambo mazuri kama tulivyoshuhudia pia na Sister Grace walivyotushirikisha kwenye kipindi kilichopita. Nianze sasa na Sister Grace. Unalionaje swala zima la matendo mema katika kipindi cha Kwaresma, na kimsingi si Kwaresma tu, hata baada ya Kwaresma? Karibu sana Sister Grace.
Asante sana baba. Matendo mema. Matendo mema ndo habari ya mjini. Kwa Kiswahili cha sasa hivi ndio habari ya mjini. Yaani maana yake kwamba kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yakobo kwamba imani bila matendo ni imekufa. Imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo kwa kweli Roho Mtakatifu na Mungu aliyeliangazia kanisa kuziweka hizi nguzo tatu, unaona kabisa hekima na utajiri wa Mungu kwamba lazima tuwe na sala, lakini lazima tufunge, lakini ni lazima tuwe na matendo mema. Na ningependa kutumia Injili ya Mathayo sura ya 25 kuanzia aya ya 37 hapo. Baba, unaweza kunisaidia?
Injili ya Mathayo 25 aya 37 na kwenda. Nasoma Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 37 mpaka aya ya 40. Ndipo wale wenye haki watakapomjibu, Bwana, ni lini tulikiona ukiwa na njaa tukakulisha, au ukiwa na kiu tukakunywesha? Lini tulikiona ukiwa mgeni tukakukaribisha, au ukiwa uchi tukakuvika? Tena ni lini tulikiona ukiwa mgonjwa tukakutunza, au ukiwa kifungoni tukakutembelea? Naye mfalme atawajibu, amini nawaambia, kwa jinsi mlivyomtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Karibu Sister Grace, tuendelee.
Hilo neno linanigusa sana kwa sababu linaendana na matendo mema ambayo ndiyo nguzo ya tatu ambayo Mungu anatuomba kuifanya au kanisa limetuelekeza kuitekeleza na kuitimiza katika kipindi hiki cha Kwaresma.
Ndio.
Sasa nianze hivi. Nadhani watu tulio wengi tumepita shuleni, tumejifunza, na katika kujifunza huwa tuna mitihani, tunatoa mitihani.
Ndio.
Sasa hakuna kitu kizuri kama pale mwanafunzi ambapo unakuwa umekabiliwa na mtihani, halafu kabla ya siku ya mtihani unaambiwa majibu ya mtihani yote haya hapa, kwamba mtihani utatoka hapa, utatoka hapa, utatoka hapa, soma hapa, ukifanya hivi unafaulu mtihani. Kwa mfano kwa vyuo vikuu kuna walimu baadhi wanaruhusiwa kufanya hivyo kwamba hakikisha mada fulani imekaa sawa. Sasa kwa upande wa mwanafunzi Hilo ni jambo jema sana kujua kwamba mtihani utatoka hapa na hapa na hapa. Sasa kwa somo hili, injili hii tuliyoisoma ya Mathayo 25, kwa kweli ndugu wasikilizaji na watazamaji, haya ni majibu ya mtihani ambao Mwenyezi Mungu ametupatia ili tuweze kufika mbinguni. Ukisoma injili yote inakuonyesha kwamba nilipokuwa na njaa ulinipa chakula, nilipokuwa na kiu ulininywesha, nilipokuwa mgonjwa ulikuja kunitazama, nilipokuwa mfungwa ulikuja kunitembelea. Basi ingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hayo ni majibu ya mtihani. Yaani unajiuliza kwamba nikitaka kwenda mbinguni nifanye nini? Majibu yako Mathayo 25, hili tulilolisema, na ambayo ndio hayo matendo mema tunayoyaongelea leo, ambayo ndio nguzo ya tatu ya Kwaresma, kwamba pamoja na kusali, pamoja na kufunga, nitaithibitisha imani yangu katika matendo. Nitaithibitisha imani yangu katika kumuona Kristo au kumuona Mungu kwa wale ambao wanaohitaji. Lakini katika kutoa au katika kuyafanya hayo ambayo tumeyasoma, kuna kujikana, kuna sadaka. Ninatoa kile ambacho na mimi ningependa nikitumie, lakini naona inabidi nimpatie mwenzangu. Labda ninapenda mimi niko kwenye familia, nyama ya kuku ikiandaliwa, ninapenda kidali. Lakini naamua sasa hiki kidali kukipa mtoto. Hapo nimetenda jambo, nimeweka sadaka humo, lakini nimetenda pia tendo jema. Kwa hiyo pale ninapoenda kutoa, labda ninamsaidia mwenye uhitaji, au ninachukua muda wangu, natoa muda wangu ambao ningepumzika, ila naenda sasa kumtembelea mgonjwa. Hiyo ndio sadaka kubwa, na ndio hayo matendo ambayo Mungu anaomba tuyatende, hasa katika kipindi hiki, lakini katika kipindi chote, kwa sababu huo ndio Ukristo. Imani bila matendo imekufa.
Nimekufa.
Asante.
Nashukuru sana. Nitarudi kwako. Sasa ningependa kujua baadaye mtawa kama wewe na watawa wenzako huwa mnafanya matendo gani mema, lakini baada ya kumsikiliza mama. Mama, kuhusu swala matendo mema, wewe kama mwanafamilia na waamini wenzako, unaweza ukashirikisha nini juu ya swala zima la tenda matendo mema katika kipindi cha Kwaresma, lakini pengine hata baada ya kipindi cha Kwaresma ni vizuri zaidi wewe kama mama familia na waamini wenzako kwa mnafanya nini, au kama kuna changamoto mnakumbana nazo vile vile unaweza ukatusaidia. Karibu sana Edita mama.
Asante Baba Padre. Nitazungumzia swala la matendo mema kama mwanafamilia ambayo naishi ndani ya jamii. Katika swala zima la matendo mema, ninachokiona, tunatoa matendo mema lakini hatumaanishi. Tunatoa matendo mema lakini hayagusi ukarimu wa ndani wa mioyo. Kwa maana tunatoa matendo mema kitu ambacho tunakiona kwamba hiki kitu mimi sikihitaji. Lakini kwa swala zima la matendo mema ni kutoa kitu ambacho kinauma. Mfano mzuri ni Kristu. Kristu yeye alijitoa sadaka, alijitoa mwili wake ukapigwa, akaitoa roho yake, akaumia, akawakomboa watu. Hilo ndio tendo jema. Sasa sisi kama Wakristo tunatoa bakshishi kile kilichobaki. Kama una 10,000, badala ya kutoa 10,000 umsaidie mtu ikuume, unatoa senti 50. Kwamba unaangalia ule mfuko ambayo kimebaki kitu ambacho kimechoka, kitu ambacho hakistahili, ndio hicho unakitoa. Naweza kuongea kwa namna nzima ya matendo mema. Matendo mema ni swala la kuumia, kuumia ndani ya moyo, kuangalia wahitaji. Kwa mfano, Wahitaji kama wafungwa magerezani, ambao labda unafikiri kwamba kule kwa wafungwa nikipeleka chakula ni kizuri, kwa hiyo unatoa kile chakula ambacho ni kizuri, kiko standard. Au kama unaenda hospitali kwa mgonjwa, basi unapeleka, kama ni fedha, basi unapeleka fedha ile ambayo unaona hii fedha hata mimi ningependa kuitumia kwenye familia yangu.
Nashukuru.
Nimeona kwa ujumla matendo mema tunayoyatoa huwa ni hafifu, ni hafifu, hayakidhi viwango. Kwa hiyo niombe kwa kipindi cha Kwaresma tutoe matendo mema yale ambayo yanaumiza moyo, ili sadaka yetu iweze kuwa ni sadaka kamilifu na takatifu. Asante.
Asante sana Mama Edita, umenikumbusha kitu kimoja kizuri sana. Nakumbuka hapa kwa kila mwaka kwenye parokia yetu ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Tabora hapa mjini, pengine na parokia nyingine ni wazi watakuwa nafanya hivyo. Kwa kipindi cha Kwaresma, hasa kipindi cha Kwaresma, huwa najua hasa nyie WAWATA ndio huwa mnasimamia zoezi la kutoa vitu kama sehemu ya matendo mema kwenda kuwasaidia wahitaji. Vituo kwa mfano vya Mama Teresa, watu wanakolelewa, wazee, yatima na kadhalika, mahospitalini, kituo cha wakoma na kadhalika. Nakumbuka si mara moja tu umeongea kitu kanigusa sana, ile ya kutotoa kwa kumaanisha kwamba kweli natoa sadaka ya kumsaidia mtu, na sadaka inayouma na sadaka ambayo ni nzuri. Ungeweza kuta watu wametoa nguo, huwa naona mnapozichambua zile nguo, unakuta kwa mfano labda kuna gauni au kanga au kitenge, yani kimeisha choka kweli. Sasa unajiuliza kweli, hata kama unamsaidia mtu, hiyo ni sadaka kweli? Toa kama ni shati unasema naitoa, toa shati ile nzuri kwamba hii kweli hata mtu akivaa na mwenyewe ameifurahia, au sio kwamba sasa nguo imekubana na pengine hivi ndio nasema nitoe. Hiyo kimsingi ukiangalia katika undani wake hujatoa kwa nia nzuri ya kutoa moyoni na sadaka yako haijakamilika. Amesema vizuri mama, toa sadaka ile, msaidie mtu na sadaka hiyo iume. Kweli hiyo ndio inakuwa sadaka ambayo ni nzuri sana. Nirudi tena kwako Sister Grace, eh? Wewe kama mtawa na watawa wenzako, huwa mnafanya matendo gani mema katika kipindi cha Kwaresma na pengine hata baada ya Kwaresma? Najua nyinyi watawa mnafanya vizuri sana. Na baadaye mama, nitarudi kwako, hali ikoje huko mitaani? Watu wanafanya kweli matendo hayo? Ni wazi umeshaongelea, lakini uendelee zaidi kidogo. Karibu sana Sister Grace.
Asante baba. Kwa kweli niseme yapo matendo ambayo tunayatenda kama jumuiya kwa kukubaliana kama nyumba au kama familia moja, lakini kuna matendo ambayo tunayafanya pia kwa mtu binafsi kulingana na kila mtu ambavyo anaguswa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aha, sasa nikitoa mfano wa jumuiya yangu ambapo ninaishi, tumeshakaa hata kabla ya Kwaresima tukasema Kwaresima hii tusali kwa ajili ya kitu fulani na tufanye nini. Tukaelewana kwamba kila mwezi itabidi tutembelee familia tukiwa pamoja, lakini tukasema pia kila Jumapili masista binafsi, sista na mwenzake au na ndugu zetu tunaoishi nao hapo, tutaenda kuwatazama watu. Lakini katika maisha yetu pia kila siku kuna watu ambao huwa tunafanya matendo mema, tunatembelea familia. Kuna bibi kwa mfano tunamtunza bibi wa Kalolo hapo karibu na hospitali ya mkoa, mara nyingi tunakuwa tunamsaidia.
Ndio.
Huo ni mfano, ingawa sasa nashtuka kwa sababu sipaswi kutangaza matendo mema, Injili ndivyo inasema.
Ila kwa hapo inasema, ila kwa hapo bado
Sasa hivi sijui kwa ruhusa yako nimetangaza.
na zaidi ya ruhusa, kwa sababu hapo kwa kusema hivyo una nia nzuri. Lengo lako kimsingi vile vile ni kama kuhamasisha watu wengine kutenda matendo mema. Hapo ni nzuri, sio kwamba basi tunajitangaza unatenda matendo mema.
Kwa hiyo naomba sifa na utukufu viende kwa Mwenyezi Mungu.
Amen, amen.
Lakini kwa mfano hata hicho kituo ambacho tulianzisha cha Shauri Jema ambacho kiko Cheyo ni kwa ajili pia ya kuishi Ukristo, kusaidia watu, kuwasindikiza watu kiroho, kisaikolojia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunalea vijana, tunalea kina mama, makundi mbalimbali, ni watu wenye uhitaji.
Oh, safi.
Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya sisi kama masista wa Shauri Jema tumeangalia ni jinsi gani tuishi Ukristo wetu kwa matendo zaidi.
Ndio.
Tutoke ndani. Kuna ambao hawawezi kutukuta hapa parokiani, lakini tumewakuta kule nje na tukawekea eneo ambalo tunasema mkituhitaji tunapatikana hapa.
Ndio.
Na hatuishii hapo, tunaenda shuleni, tunaenda kwenye redio, tunaweka vipindi mbalimbali, tunafundisha.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ambayo tumeamua kuyaishi matendo mema na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Ninaweza nisiyaseme yote, labda nimalizie kabisa, kwa sababu kuna neno nilikuwa nataka kuwashirikisha wasikilizaji na watazamaji ambalo ni Yakobo, mstari mmoja tu baba, kama utaniruhusu.
Ndio. Tazamaji. Ndio.
Dini iliyo njema, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27 au aya ya 27.
Nikusomea huo mstari?
Ndiyo baba,
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Dini iliyo safi, isiyo na uchafu, inayokubalika mbele za Mungu Baba yetu ndiyo hii, kuwasaidia yatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda usitiwe madoa na dunia.
asante sana. Hiyo ndio dini iliyo njema, kuwasaidia wahitaji, lakini hapa imetaja yatima na wajane, lakini na huo mstari kwamba kujilinda tusitiliwe doa na nini na dunia, ili pale ninapokuwa nasaidia nisijitukuze mimi, nisijitangulize mimi, wanione, wanipende, wajue nasaidia na hiyo hayo yanaweza kuwa sasa madoa ya kuniharibu.
Ndio. Na dunia. Ndio.
Yote niyafanye kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Mungu.
Asanteni.
Mama, la kuongezea pengine huko mitaani, kwenye jumuiya zenu, kwenye familia zenu, katika swala zima la kuwasaidia wahitaji?
Labda la kuongezea hapo, kama mama wa WATA, mwenyekiti wa WATA parokia, kwa kweli tuna desturi ya miaka yote kwa kipindi hiki cha Kwaresma. Kwanza tumeweka utaratibu wa wiki 2 za mwanzo za kuwaona wagonjwa. Kila kigango kitembelee wagonjwa walioko ndani ya kigango chao na walioko sehemu yoyote. Hii ni kazi ambayo inaendelea. La pili, katika majitoleo yetu ya kina mama pia tunasaidia seminari yetu ya Itaga. Kule mwezi wa 10 tunapeleka chakula cha kutosha. Hayo ni matendo mema. Na la tatu, katika kipindi hiki cha Kwaresma tunasaidia wahitaji. Wahitaji wa kwanza ni wafungwa magerezani. Kwa kweli tunakusanya fedha, tunakusanya nguo, na fedha tunayoipata tunamwezesha Baba Askofu anapoenda magereza, anaenda kwa ajili ya misa takatifu, kwa ajili ya kuongea na wafungwa na kwa ajili ya kula chakula cha pamoja. Kwa hiyo tunachukua fedha angalau tunasaidia pale ili kuwezesha wafungwa nao tuweze kula nao. Na wengine ni watoto wasiojiweza. Kwa masista wa upendo kuna watoto yatima, tunapeleka nguo, tunapeleka vyakula, tunapeleka sabuni, vitu mbalimbali. Na wengine ni wagonjwa mahospitalini na majumbani. Kwa hiyo vile vitu pia tunagawa kwa wagonjwa walioko kwenye familia, walioko kwenye vigango na wagonjwa mahospitalini. Na mara nyingi tunalenga hodi ya wazazi na wakati mwingine hodi ya wafungwa. Hizi ni hodi ambazo tunazipa kipaumbele sana kwa kila mwaka. Lakini changamoto ninayoiona ni vema niiseme. Katika kukusanya haya mahitaji, tumeona pia kuna watu wanajitoa katika kupeleka mahitaji kwa kipindi hiki cha Kwaresma, lakini tunapokusanya yale mahitaji tunaomba sana wale ambao wanaleta vitu ambavyo vimechoka au havifai waweze kuvisitisha. Ni afadhali kutoa fedha kuliko kutoa nguo iliyochakaa au kiatu kilichochakaa. Wewe kimekushinda kabisa, ukikileta kwa kweli, tukichambua tunafanya utaratibu wa kukirudisha ili kukurudishia ukione kwamba hiki hakistahili au tunaamua kukitupa kabisa. Kwa hiyo tunaomba tunapofanya matendo mema ya huruma, tufanye matendo mema kama yale ya Yesu Kristo alivyojitoa msalabani kwa upendo kamili. Kile unachokipenda wewe, nasema kile unachopenda wewe usitendewe, usimtendee na mwingine.
Asante sana mama.
Asante.
Pengine niseme kwamba tunafikia tamati ya kipindi chetu hiki ambacho kama nilivyosema mwanzo ni kipindi cha tatu mfululizo wa nguzo, tulipokuwa tunatafakari nguzo zile tatu za kipindi cha Kwaresma: sala, kufunga, na sasa hivi tunahitimisha kwa kipindi hiki cha nguzo ya tatu ambayo ni matendo mema. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kutubariki katika kipindi hiki, lakini tunazidi kuomba Mwenyezi Mungu tunapoendelea hata tukimaliza kipindi cha Kwaresma, tuendelee kutenda haya matendo mema, tuendelee kusali, lakini vile vile tuendelee kufunga. Lakini kwa namna ya pekee nitumie nafasi hii kushukuru sana Sister Grace kwa jinsi ambavyo umekuwa nasi katika vipindi vyote vitatu, umetumia muda wako mpaka kuja kutushirikisha hili. Mungu akubariki, na hii ni sehemu ya matendo mema ambayo kimsingi tulikuwa tunaiongelea. Lakini vile vile nikushukuru Mama Edita Projestus wa WATA, mwenyekiti wa WATA, na ulivyotushirikisha tena mambo ambayo parokia yetu inafanya. Ni wazi sio kwamba tunajitangaza kama parokia au watu, lengo ilikuwa ni kuwashirikisha wengine, basi wanaweza wakajifunza kitu pengine ambao pengine hawafanyi hivyo, au kama wanafanya mengine waweze kufanya hayo pia. Na Sister Grace kama vile vile tushirikisha matendo mema mnayofanya kama kwenye nyumba yenu ya kitawa, mfano mzuri pia wa kuigwa na kwa watu wengine, tukiwakaribisha watu binafsi, watawa, mapadre katika kanisa la Mungu kwa ujumla kuendelea kutenda mema. Kwa hiyo tuendelee kuombeana katika kipindi cha Kwaresma ili tunaposafiri hapa jangwani kwa muda wa kipindi hiki cha siku 40 tuweze kuifikia vizuri Pasaka. Na kushukuru pia wewe mtazamaji na msikilizaji ambao umetumia muda wako kuweza kujipatia neema kupitia kipindi hiki. Endelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube ya Injili ya Furaha, lakini kwenye vyombo vya habari CGFM, hasa zaidi Radio TaaBora ya Jimbo Kuu la Tabora, lakini na mahali pengine hata TV Tumaini ambapo vipindi vyetu hivi huwa vinarusha, lakini hata Radio Kwizera. Nikutakie neema na baraka, na Mwenyezi Mungu atubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante sana Sister Grace, Mungu akubariki sana.
Asante baba.
Asante sana Mama Edita, Mungu akubariki sana. Asanteni sana.